Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema Shilo.
Shilo.
Kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu tunayo kamati mahiri ya Shilo. Na jana walinialika, mimi ni mshauri kama wewe ulivyo mshauri. Walinialika jana, nikaona kwa kweli kuna mipango mizuri ambayo wameiandaa kwa ajili ya Shilo hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimwite mwenyekiti wetu na kamati nzima ya Shilo ipite hapa mbele ili ya kwamba tuendelee na zoezi ya kuwafahamisha kile ambacho kinaenda kutokea katika Shilo hii. Nimkaribishe mwenyekiti msaidizi, mweka hazina msaidizi, karibu. Msaidizi wa katibu, karibu. Nafikiri kamati yote mnaifahamu. Karibuni ili ya kwamba tuweze kujua kitu gani kinaendelea. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Wapigieni makofi ya shangwe jamani. Amen.
Karibu kwenye kongamano kubwa la Shilo. Karibu kwenye kongamano kubwa la Shilo 2021.
Bwana asifiwe sana. Na thimu yetu ya mwaka huu tumeona tusiwe tu Wachaga tu, tusiwe Wasambaa tu, tusiwe Wadigo tu, angalau kidogo tuchanganye changanye, si ndio jamani? Sasa Shilo mwaka huu nikisema Shilo unasema bring back the glory. Sina noga jamani. Kidogo angalau tunaenda south kidogo. Kila saa tu habari ya asubuhi. Mlimuka, mlimuka. Shilo hii kidogo tunataka ulimi wako angalau uchangamke. Bwana asifiwe. Haya, 1 2 3, Shilo. Sauti ziko chini, maana hamjui kizungu nyinyi. Sauti ziko chini sana jamani. Naanza tena. Shilo. Nyinyi wasomi jipigieni makofi ya shangwe.
Shilo. Shilo. 2021. Bring back the glory.
Bwana asifiwe. Kama hujaelewa mwambie dada yako hapo amesemaje hapo. Alafu sitakwambia baadaye. Bwana asifiwe sana. Amen. Karibu mwenyekiti wetu wa Shilo.
Shilo! Kuna wazungu kweli hapa. Sema Shilo! Kiswahili. Sema Shilo! Mbona wachache wengine hawajui? Hapa sema Shilo! Aya wote sema Shilo! Wow. Si nzuri jamani? Mungu akubariki sana askofu kwa theme nzuri ya Shilo 2021. Bring back, bring back glory. Hallelujah. Rudisha utukufu, si ndio jamani? Rudisha nini? Rudisha nini? Si nzuri eh? Bwana asifiwe. Mbele hapa kuna wanakamati. Kuna makamu mwenyekiti, mtumishi wa Mungu Tibero Katale, pia kuna katibu wa Shilo 2021. Mungu ametupendelea, ametupa katibu wa branches. Bwana asifiwe. Mchungaji Dickson Masima, pigeni basi makofi. Lakini pia tuna msaidizi wake ambaye ni mtumishi wa Mungu Hilali. Mpigie Bwana makofi mzee kiongozi. Lakini pia nina watunza hazina. Ninamtunza hazina mchungaji Muta Rwakatare. Kwa bahati yuko safari kidogo, muda sio mrefu atakuwa ametuambia yuko safari, lakini muda sio mrefu atakuwa ameingia. Da. Bwana asifiwe sana.
Lakini pia msaidizi wake mzee wa busara, mzee wa hekima, mzee anapenda maono, anapenda Mungu, mtumishi wa Mungu Humphrey Rwakatare. Ni mzee wa hekima sana. Bwana asifiwe. Ukimsikiliza yani unasikia amebeba moyo wa Gertrude Rwakatare. Yani usiwe mzania ndio huyo anakuwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi niliosimama hapa ndio mwenyekiti. Mungu amenipa tena nafasi ya kusimama. Nilikuwa namuuliza Mungu, hizi wiki tatu, mbona tumechelewa? Mungu akaniambia hujachelewa. Maana kwa Mungu hakuna kuchelewa. Bwana asifiwe. Kwa Mungu hakuna kufanyaje jamani? Ndio maana Ana alikaa miaka mingi, lakini kwa sababu alimwamini Mungu alipata mtoto, si ndio? Kina Penina si walikuwa wanamcheka kwa sababu walikuwa wametangulia, si ndio? Si walitangulia kuzaa, lakini yeye alikuwa anamwamini Mungu. Na mimi nimesimama hapa mchana huu wa leo kwa sababu nimepewa jahazi ya kuweza kulivusha. Nina hakika Mungu ambaye nimemtumikia kwenye madhabahu hii, lazima tunavuka salama. Lazima Shilo ya mwaka huu itakuwa Shilo ya kishindo, itakuwa Shilo ambayo haijawahi kutokea. Mpigie Bwana makofi, glory. Wiki tatu Shilo yetu itakuwa tarehe 5, tarehe 5 mwezi wa 12 mpaka tarehe 12 ndio tutahitimisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini Shilo hii ningependa sana ili kurudisha utukufu. Nilikuwa natafakari neno andiko moja kwenye Petro wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 8. Inasema katika yote dumuni katika upendo, maana upendo ustiri wingi wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Shilo hii tunahitaji kupendana. Kurudisha utukufu lazima upendo uwepo ndani. Bwana asifiwe sana. Nikatafakari andiko lingine tena kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na ule mstari wa 13 anasema nini? Anasema katika vitu vitatu, imani, akasema miujiza na upendo, lakini lililo kuu ni upendo. Upendo. Bwana asifiwe. Nikatafakari tena andiko kwenye Waefeso 4 na ule mstari wa 2 na wa 5. Akasema katika yote unyenyekevu na nini na nini, lakini kitu muhimu ni upendo. Bwana asifiwe. Shilo hii lazima turudishe upendo. Lazima turudishe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie, askofu wangu hujakosea. Nataka nikwambie Shilo ya mwaka huu, wiki tatu zilizobaki, itakuwa ni Shilo ya kishindo, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Utaniambia hela itapatikana wapi? Hela itapatikana, hela iko kwako. Bwana asifiwe sana. Hela ipo. Bwana asifiwe. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu atafungua madirisha, atafungua milango, pesa itapatikana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikwambie nisikwambie, Shilo ya mwaka huu tutakuwa na wahubiri wakubwa wa kimataifa. Tunataka tuitikise Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Hivi tayari ninavyokuambia tumeshaandaa. Kamati unaiona hii, tumemwandaa tayari mmoja wa mjumbe ambaye atasafiri kwenda Uganda. Bwana asifiwe. Lazima tutakuwa na mhubiri mmoja mkubwa kutoka Uganda. Pigie Bwana makofi, glory. Tutakuwa na mhubiri mmoja mkubwa mwingine kutoka Nigeria. Mbona mchangamki sasa? Lakini tutakuwa na mhubiri mmoja machachari, sema machachari, anatoka Singida kule. Wewe utapeluzi, mimi sikutajii, mimi nakuacha hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Machachari.
Bwana asifiwe. Lakini tutakuwa na baba. Tutakuwa na nani jamani? Makao makuu baba. Bwana asifiwe. Wote hao siwataji na wacha kuni bracket. Si ndio? Wiki inayokuja utapata majibu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema Shilo. Rudisha nini jamani? Rudisha nini? Au kwa Kiingereza nini? Bring back the glory, si ndio? Wangapi? Mpigeni Bwana askofu makofi jamani. Askofu amekaa wiki mbili anasema hivi Shilo ya mwaka huu ni nini? Hatimaye jana askofu tunamwalika anakuja na theme, rudisha utukufu. Yesu asifiwe sana. Mshangilieni, pigeni makofi kwa ajili ya askofu. Kwa hiyo nimekuambia Shilo ya mwaka huu itakuwa Shilo ambayo ni ya viwango. Kwanza siku hiyo ambayo tunamwekea askofu wetu mikono kuwa askofu mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto. Pia siku hiyo tunakabidhi gari lake. Nilitegemea watu wanapiga makofi na shangwe na vigeregere. Bwana asifiwe sana. Katibu wangu ili aweze kutoa instruction kwa ajili ya hizi bahasha. Bwana asifiwe sana. Na atoe neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu.